Naam, mtazamaji wangu wa SEB TV, naomba nikukaribishe tena, na leo nipo kwenye viwanja hivi, viwanja ambavyo mkutano wa Injili unafanyika. Mkutano wetu umeanza tangia siku ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 7, na leo nitafanya mahojiano na baadhi ya watu watuambie tangia siku ya kwanza, siku ya leo wamepokea nini, lakini pia wao watatuambia wamekuja hapa lini, kipi ambacho wamejifunza, maana tumesikia namna wahubiri wa Mungu ambao wamekuwa wakihubiri. Na nikujuze tu kwamba chaneli yetu ipo kwa ajili ya kukujuza yale ambayo Mungu anayafanya katika mikutano mbalimbali, semina, makongamano. Na siku ya leo nimefika katika viwanja hivi ili kuweza kupata habari nyepesi nyepesi za kiroho. Na kama wewe unanifuatilia, basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ingia Facebook, andika SEB Gospel utatupata. Lakini pia ukiingia Instagram, ukiandika SEB Gospel utatupata. Lakini pia tunapatikana Facebook, tunapatikana kama SEB Gospel. Lakini pia ukiingia YouTube utatupata, andika SEB Gospel. Wale wajanja ambao wanatumia mtandao ya kijamii kama TikTok, ukiingia andika SEB Gospel utatupata. Nataka kujuza tu kwamba matangazo haya yapo moja kwa moja katika viwanja vya Mzogole, kanisa la Pefa. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na watu na nataka tu moja kwa moja niwalete ili wao watuambie wao ni wakina nani, wamekuja kuimba au ni watumishi wa Mungu na wageni waalikwa. Nafikiri yote hayo utayapata ukiendelea kuwa na sisi. Endelea kutufuatilia, nikukaribishe. Naam, moja kwa moja nitazungumza nao. Naomba nikae katikati hapa. Naomba nikae katikati. Hapa sawa. Naam, mtazamaji wangu wa SEB Gospel TV, hapa kama unavyoona kushoto kwangu naye mtumishi wa Mungu, lakini pia kulia kwangu naye mtumishi wa Mungu. Huyu ni kijana kama unavyoona amechangamka, kwa sasa nakwambia amepoa. Na mkono wangu wa kushoto naye mtumishi wa Mungu baba yangu hapa mpendwa, yeye atakwenda kutuelezea maneno machache ambayo ameweza kuyapata na yale ambayo ameweza kuyatoa, kwa sababu kama ulikuwa unatazama wakati watumishi wa Mungu wamekaa pale, na yeye alikuwa ni mmoja wapo meza kuu. Kama unavyoona kule jukwani kulikuwa kuna viti. Na moja kwa moja nianze na baba yangu hapa atuambie, lakini pia nikukaribishe kwamba wewe kijana, wewe mama, wewe baba, huu ni wakati wako sasa wa kwenda kujifunza yale ambayo SEB TV tumeamua kukuletea. Tunasema kwamba safari hii tuko moto. Tunasema ya kwamba moto unawaka, watu hawajakubali kupoa. Moja kwa moja nataka nizungumze na baba yangu maneno mawili matatu ili atuambie. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina. Unaitwa nani baba yangu?
Mimi ninaitwa Mchungaji Noel Yohana Daudi Sembuche, ni mchungaji wa kanisa la Calvary Assemblies of God, Chemchemi ya Uzima hapa Mzogole.
Hapa hapa Mzogole. Kumbe kanisa hili hadi vijijini wamejitahidi.
Ni kweli lipo na ni kubwa sana.
Mara ya kwanza nilifikiri pengine Chemchemi za Uzima wanapatikana mjini tu, na kumbe sasa hivi wameweza kufika mbali mpaka kuweza kuwafikia vijijini. Hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba si wakati anasema kwamba hubirini Injili kwa kila kiumbe, kila atakayeamini na ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Lakini pia tukisoma Mathayo sura ya 10 mstari kuanzia wa 5 anasema hao thenashara Yesu aliwatuma akasema, nani katika kuenenda kwenu msienende kwa mji wa Samaria, bali waendeni kondoo wa Bwana waliopotea. Kwa hiyo ni wakati ambao kuwatafuta watu ambao hawajamjua Mungu na hawajasikia na hawajapata nafasi ya kuokoka, inapaswa tuwafuate, na ndio maana tumeamua watumishi wa Mungu kuja hata vijijini.
Naam, na umezungumzia kwamba mmeamua kuwafikia vijijini. Na kwa sasa nimekuona upo katika kanisa la Pefa ambalo liko Mzogole. Wewe upo katika kanisa la Chemchemi za Uzima. Na tumesikia mtumishi wa Mungu hapa akihubiri namna ya dini zinavyoendesha huduma zao, lakini pia madhehebu. Kwa wewe kwa upande wako umeshawishika vipi au ni namna gani umeweza kuchukulia kuja katika kanisa ambalo ni nje tofauti na Chemchemi za Uzima?
Ya, okay, sawa. Mimi nahisi kwamba cha kwanza kabisa mimi ni mgeni mwalikwa. Nimealikwa na mchungaji wa hapa Pefa ambaye aliona vyema kugawa barua kwa watumishi wenzake ili tuweze kushirikiana kwa mkutano. Lakini pia ninatamani kuwa na ushirikiano kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba Mungu anafurahi kuwa watu tunapokuwa na umoja, kama vile yeye na mwana walivyokuwa umoja. Lakini pia ninaamini kabisa kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kupambana tuweze kumuondoa huyo adui anayesababisha watu wateseke kwa magonjwa, kwa shida mbalimbali.
Naam, asante sana. Nimekuwepo tangia siku ya kwanza kwenye mkutano, nilikuona na mpaka leo siku ya 4. Kipi ambacho wewe kimekugusa kuendelea kubaki katika mkutano huu tangia siku ya kwanza mpaka siku ya leo?
Ya, mimi nimeona ni kwanza katika mkutano huu nimefurahi sana kwa sababu nimeona nguvu ya Mungu ikitendeka.
Mungu akitenda hasa katika uponyaji watu wanapona, lakini watu wanafunguliwa kwa matatizo mbalimbali, lakini pia watu wanaokoka. Kwa hiyo kikubwa, kusudi kubwa la Yesu kutuagiza au kuagiza wanafunzi wake wahubiri Injili kwa kila kiumbe, lengo kuwaokoa watu katika dhambi ili waje sehemu ya uhakika wa kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni mimi kilichonivutia ni ile hali ya kuihubiri Injili ili watu wapate kuokolewa na pia Mzogole ipate kuwa ni mmojawapo ya watu wa kwenda mbinguni.
Naam, mtumishi wa Mungu alihubiri akazungumzia kwa namna ya dini ambavyo wao wamekuwa wakiendesha huduma zao. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia mjini wamekuwa na taratibu zao kwamba labda kanisa fulani wao ndio wana nguvu zaidi au ndio wameokoka zaidi au dini fulani ndio iko bora zaidi kuliko dini fulani. Wewe kwa upande wako hilo umeliwekaje?
Mimi binafsi hilo naona kwamba ni hali ya matengano na ndio inasababisha Injili inashindwa kuendelea, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwanza inakataza kujiinua, sawa, lakini pia Biblia inasema kwamba usiseme mwenzio hana kitu wakati na wewe unaweza ukawa huna. Kwa hiyo mimi naona kwamba dini zote hasa makanisa ya kiroho yanayohubiri wokovu, naona yote yapo safi, isipokuwa ni utendaji tu wa watu, yaani kwamba kila mmoja anakuwa na utaratibu wake binafsi, lakini Mungu ameagiza makanisa yote yahubiri Injili katika roho na kweli, kwamba watu waache dhambi. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba makanisa yetu yote ni mamoja na tunapaswa tushirikiane ili tuweze kumuondoa huyo adui.
Naam, na nimeona nimetembea kwenye makanisa mengi, nimekuwa nikishuhudia kuna hizi huduma mbalimbali za mitume, kuna hizi huduma mbalimbali za manabii, kuna huduma za wainjilisti. Lakini pia watu wamekuwa wakitoa komenti mbalimbali hasa kwa mitume na manabii ambao tumekuwa tukiwashuhudia wakifanya mikutano, wanafanya makongamano. Wamekuwa ni kama wameshikiliwa sana na watu, wamekaa kwenye vinywa vya watu, kila mara wanawazungumzia. Sasa hebu tuambie kwa upande wako, ni kipi ambacho kinafanya mpaka watu waweze kuwajadili sana kuwazungumza hasa kwa upande wa manabii na mitume?
Ya, unajua mimi naona kitu kimoja ambacho kinasababisha manabii na mitume wanazungumziwa kwa sababu ya zile huduma wanazozitoa, halafu wanakuwa na yani kama wanafanya biashara fulani. Mtu anakuambia ana maji ya kuuza, na mafuta ya kuuza, na mchanga wa kuuza. Kwa hivyo vitu vinawapa watu mashaka, maana Biblia inasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Sasa anapoonekana kwamba mtu anasema anauza kitu fulani, inaonekana kama yeye amefanya biashara. Na ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu alipokuta watu wanauza na wanauza na kubadilishana, alipindua meza akasema kwamba imeandikwa hii nyumba ya Bwana, imeandikwa hii nyumba ya Bwana, sawa, haistahili kufanya biashara humu. Kwa hiyo watu wanapofanya biashara ndani ya kanisa wanaonekana kabisa kwamba wanakwenda kinyume, maana nyumba ya Mungu sio sehemu ya biashara wala sio soko.
Ni kweli. Na kwenye mkutano huu tangia nimekuja sijajua kama hicho kitu kinafanyika. Sasa maji labda udongo, je, nyinyi kwa upande wenu mnafanya labda kuombea, kuambia watu waje na hivyo vitu?
Hapana, sisi hatufanyi vitu hivyo.
Wala maji ya baraka, mafuta ya upako hamyatoi?
Hatuna chemchemi ya uzima hatuna.
Hamna.
Ndivyo.
Na unawaambia nini sasa wakati huo watu ambao wanakutazama, unawashauri nini hasa katika upande wa madhehebu na kidini?
Okay, mimi ninawaambia kwamba kikubwa hapa kinachotakiwa mtu apate nafasi ya kuokoka na kutafuta uso wa Mungu. Lakini habari ya mambo ya maji si mafuta, ni vitu vingine ni vya imani ya mtu, lakini mimi naamini kwa mimi binafsi imani ya mafuta sina wala maji, kwa sababu ninamwamini yupo Yesu Kristo peke yake mwenye kuponya, na ndiyo ambaye ana uwezo wa kunisogeza hapa nilipo, kunisogeza sehemu nyingine.
Amina. Nashukuru sana kwa muda wako ambao umeutumia. Nafikiri sasa wakati huu wale ambao wanakutazama yapo ambao wameyapokea na wamejifunza.
Amina.
Na wewe unapatikana hapa Mzogole au wapi?
Ya, mimi hapa Mzogole nilianza kupatikana toka tarehe 21 ulikuwa mwezi wa tano, lakini mimi ni mwenyeji wa kwanza kabisa nilikozaliwa ni Mpwapwa, ni mkoa wa Dodoma, lakini makazi yangu kwa sasa yapo Songea, na hata mke wangu familia yangu ipo Songea, ila nimekuja toka tarehe 21 mwezi wa tano niko hapa Mzogole.
Umekuja kwa ajili ya huduma au tu na mambo yako mengine ambayo unayafanya?
Ya, nimekuja kwa ajili ya huduma na nikitarajia kufungua kanisa kule Mitumbani.
Kwa umekuja kufanya huduma ya kufungua kanisa.
Amina.
Amina, ubarikiwe sana baba, nashukuru kwa muda wako na Mungu akutangulie katika majukumu yako ya kiroho.
Amina. Mimi pia nikushukuru mtangazaji au niseme mwandishi kwa kuchukua nafasi hii kuacha shughuli zako na kuja kufanya mahojiano na watu walipo katika viwanja hivi, kwa sababu najua kwamba haya mambo yanapoendelea kusonga, watu wanaendelea kurusha, watu wanaendelea kujifunza watu mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu abariki familia yako.
Amina, tuombeane pia.
Amina.
Asante. Na ndugu mtazamaji wangu wa SEB TV, kama ulivyosikia baba yangu hapa, kuna mambo kadhaa ameweza kuyazungumza hasa katika upande wa madhehebu na kidini. Na nikujulishe tu kwamba hapa tangia nilivyokuja bwana, nimesikia kwamba wao hawahubiri dini wala hawahubiri madhehebu, kwao wamekuja kuhubiri injili ya neno la Mungu. Nikukaribishe tu kwamba wewe ili kuendelea kuyapata mengi zaidi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Upande wangu wa kulia bwana, nilikwambia ninaye kijana ambaye yeye bwana amekuja kusikia neno la Mungu, ila naona sasa staili aliyokuja nayo sijajua. Yeye atatuambia bwana kama ameokoka au hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana mtumishi.
Amina. Majina yako kwanza watu tukufahamu.
Kwa majina naitwa Godfrey Emmanuel Patrick, nimeokoka, nampenda Yesu, natokea Nkulugano Pefa, kwa mchungaji Benjamin Lusinde.
Nilisikia kuna mtu anakuita sharobalo. Sasa sijajua hivi kwa Yesu kuna masharobalo?
Kwa ninavyojua kwa Yesu wapo masmati ila hakuna masharobalo. Maana ukizungumzia masharobalo kwa muonekano wao ninavyojua mimi waga ni watu ambao wanatembea kwa kuifuatisha namna ya dunia na hata mavazi yao waga hayana utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi labda kwa walivyoona nimevaa hii track, lakini nilivaa kwa sababu tu katika sababu ya kuwepo kwenye sifa, kuruka huku na huku, lakini pia hata ni mtoko wa leo ambao nimeamua kuvaa niwe hivi mtumishi.
Mtoko smart. Hebu tuambie mtu smart kwa Mungu anakuwaje?
Mtu smart ni yule ambaye analisikia neno na kulishika alafu analitendea kazi, yani kutoa na kupokea na kuhubiri habari za Yesu. Huyo tunasema ni smart, kiufupi anakuwa ni kamanda wa Yesu.
Aha, okay. Hebu tuambie wewe ni mgeni mwalikwa, umekuja au umekuja kufanya huduma au umekuja kusikiliza neno la Mungu, ni mwimbaji, nafasi yako ni ipi?
Mimi ni mwimbaji lakini pia ni mgeni mwalikwa. Upande wa pili mimi ni mgeni mwenyeji kwa sababu hapa nyumbani ni kwa baba yangu ambaye kakuzwa kiroho kule ambako nasali. Kwa hiyo hapa niko nyumbani, niko kwa mchungaji wangu. Nina amani na nimefurahia sana kwa kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Mimi nimewasili hapa jana. Nimehudhuria mahubiri ya jana na leo. Kwa hiyo naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Naam, hebu tuambie tangia amefika. Umesema kwamba amefika siku ya jana. Tangia amefika siku ya jana, siku ya leo. Hebu tuambie, amezungumzwa mengi hasa kwa mhubiri ambaye ametoka kuhubiri. Alikuwa nimeona amehubiri siku ya jana, siku ya leo. Amezungumzia vitu vingi sana. Kwa upande wako kipi ambacho umekipokea?
Mhubiri nimemuelewa vizuri sana tangia jana. Mhubiri amesihi sana watu kumjua Mungu. Kwanza amesihi watu wampokee Mungu alafu wamjue Mungu. Sawa. Nimeona miujiza ilitokea na watu wameokoka, wamempokea Mungu. Leo pia hivyo hivyo nimeendelea kuona mkono wa Mungu mahali hapa nikiwa kama mgeni mwalikwa, lakini nimeendelea kuona neema ya Mungu na hasa kile ambacho tulikuja kama wanakwaya kuja na hata nyimbo zetu zimejaa ujumbe wa kuwakumbusha watu kwamba Yesu yupo, Yesu anaponya, na tumeendelea kuwakumbusha hata vijana wenzetu kwamba maisha ya kuishi ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi ni mazuri kuliko kuishi maisha ya kipagani, yani maisha ya watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Kumjua Yesu hakuna hasara mtumishi. Kumjua Yesu kuna faida.
Ni kweli.
Tangia nimesikia injili ya Mungu binafsi nimefarijika sana, kwa sababu tangia nilipomjua huyu Yesu ameendelea kuonekana kwa namna ya ajabu kila siku kwenye maisha yangu.